Naomba nizungumze kidogo juu ya swala lililojitokeza wiki iliyopita, hasa juu ya mwenyekiti ambaye tumemsimamisha anaitwa Ngalama Mapena kutoka katika kijiji cha Enga Lodge. Mwenyekiti huyu amekuwa na tuhuma ambazo mimi nilizikuta. Tuhuma ambazo zililetwa kwa mwaka huu ambazo mkuu wa wilaya aliyekuwepo kwa wakati huo hakuweza kupata nafasi kuzishughulikia, aidha kwa sababu ya mambo mengi aliyokuwa nayo, lakini pia mkumbuke kwa tulikuwa na jambo kubwa hasa hususan la corona ambalo nadhani lilimfanya ratiba zake za kuwa na mikutano ya hadhara ashindwe kufanya shughuli hiyo. Na tuhuma hizo zililetwa tarehe 20 mwezi wa 5 2021. Ni tuhuma gani ambazo huyu mwenyekiti alikuwa anatuhumiwa? Kulikuwa na tuhuma 7 ambazo zipo hapa, na pia mwenyekiti wa CCM wilaya ya Monduli alipata barua hii ambayo inazungumzia juu ya tuhuma hizo. Ya kwanza ni ubadhirifu wa fedha zilizotolewa na mfadhili milioni 150 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya walimu 2 in 1, ambazo fedha hizi mwenyekiti wa Enga Lodge alizipokea yeye mwenyewe binafsi na akaanza ujenzi bila kushirikisha kamati ya ujenzi ya kijiji wala kushirikisha mkutano mkuu wa kijiji kuutaarifu juu ya kupokea fedha hizi, lakini pia juu ya matumizi ya fedha hizi. Lakini tuhuma ya pili ilikuwa ni kutokusoma taarifa ya mapato na matumizi kwa muda wa miaka 3.5. Tuhuma hizi zipo katika nyaraka zote nilizozungumza. Tuhuma ya tatu, hakuwahi kuitisha mkutano mkuu kwa ajili ya kutoa maamuzi mbalimbali ikiwemo maamuzi ya ardhi na kadhalika. Lakini tuhuma ya nne ni kuchangisha michango kwa wananchi bila kufuata utaratibu wala kibali cha mkuu wa wilaya. Lakini tuhuma nyingine ya tano ilikuwa ni kunyang'anya ardhi ya wananchi na kuwapatia watu wengine. Tuhuma ya sita ilikuwa ni kunyang'anya mifugo ambayo alikuwa akiikamata kama adhabu na kuiuza bila kufuata utaratibu. Tuhuma ya saba ilikuwa kutumia fedha za kijiji shilingi milioni 18 bila kufuata utaratibu za serikali. Hizo zilikuwa ni tuhuma ambazo zilimlenga mwenyekiti huyu wa Enga Lodge Bwana Ngalama Mapena. Sasa basi, baada ya kupata hizi tuhuma na baada ya maagizo ya ofisi ya mkuu wetu wa mkoa, mimi nilimwagiza DAS amwite huyu mwenyekiti ili tuweze kujua, waje pamoja na serikali yake, tuweze kujua kitu gani kinachoendelea, kwa sababu hatuwezi kuendelea kuvumilia watu kila siku wanalalamika na hakuna ufumbuzi. Hakuweza kufika. Baada ya DAS kumtumia ujumbe na kumpigia simu, hakuweza kufika. Lakini wiki iliyopita, ambapo ilikuwa siku ya Jumatatu, alipigiwa simu pia kwamba siku ya Jumatano aweze kufika katika ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na serikali yake ili tuweze kujua kuhusiana na tuhuma ambazo zilikuwa zikimkabili. Yeye mwenyewe siku ya Jumanne akanipigia simu kwa mara kwanza, mimi ndio nilikuwa naongea naye. Akaniambia niko Dar es Salaam, kwa hiyo siwezi kufika kwenye kikao chako. Sasa kwa sababu ya historia ya huko nyuma, nikaagiza vyombo vya usalama vifuatilie kujua kweli yupo Dar es Salaam. Taarifa zilizokuja na GPS ikaonyesha huyu mtu alikuwa akiongea na simu akiwa Mererani. Kwa hiyo hakufika wala kuitikia wito kwa makusudi. Basi tarehe 24 mwezi huu wa 9 2021, kamati ya usalama pamoja na watumishi wa serikali kwa maana ya idara ya ardhi tulikwenda katika kijiji cha Enga Lodge tukiwa Na madhumuni au ajenda mbili tu, na tuliitaarifu serikali kwa maana ya huyo mwenyekiti, na tukamuonya kwamba hata asipokuwepo tutaendelea na utaratibu ambao sisi tutakuwa nao katika kikao kile. Kwa hiyo tulikwenda tukiwa na ajenda mbili. Ajenda ya kwanza ilikuwa ni ubadhirifu na kero ambazo amekuwa akilalamikiwa, tukitaka azijibu na kwa ushahidi. Lakini ajenda ya pili ilikuwa ni kuhakiki, kuangalia je, wataalamu wale ambao walipewa agizo na Mheshimiwa Lukuvi kama wameifanya kazi yao bila kumwacha mtu yeyote, ili kabla ile taarifa haijaenda kwa Mheshimiwa Lukuvi, mimi kama mkuu wa wilaya niwe nimejiridhisha kwamba wananchi wote katika kijiji cha Engaruka wameingia kwenye daftari lile lenye kuonyesha watu wote wanaomiliki ardhi katika kijiji cha Engaruka. Sisi tukawa tumejiridhisha kwamba tuhuma zote sita zilizobaki, mwenyekiti huyu anatakiwa kusimamishwa kama agizo lililotolewa na mkuu wetu wa mkoa au katika ofisi ya mkuu wa mkoa. Baada ya kusimamishwa, ile serikali iweze kuchunguzwa na mkaguzi. Tukaagiza mkaguzi wa ndani wa halmashauri wa hesabu za serikali aende afanye ukaguzi, kwa sababu katika maamuzi yote yale, kwanza tulikuta muhtasari ambayo imekuwa forgery, imeandikwa muhtasari ya toka 2017 na kwa namna ya kushangaza, na watu walioandikwa walioorodheshwa katika muhtasari ile, tukiwaita majina pale wakija, kwa sababu tulimuuliza hao watu walikuwa wanaandika wenyewe, akasema ndio. Tukiwaambia waandike, wanaandika miandiko tofauti kabisa, na sahihi zao ni tofauti, na dole gumba zao ni tofauti na zile ambazo zimewekwa katika makaratasi yale. Baada ya kumaliza ule mkutano, ndipo ambapo sasa TAKUKURU na OCD wakamtaka mwenyekiti aende akatoe maelezo ya kina kuhusiana na swala hili la hizi tuhuma. Na walivyojaribu kufanya hivyo, mwenyekiti akaita watu wake, wakaanza kurusha mawe, wakaanza kupiga watumishi, na hata askari mmoja akajeruhiwa, alipigwa shingoni huku karibu na spinal cord, na wakapiga magari ya serikali, na kwa bahati nzuri tukaweza kuondoka watu wengine salama. Lakini huku nyuma wakaendelea kufanya vurugu mbalimbali ambazo OCD anaweza akazitolea maelezo kwa kirefu. Lakini kwa ujumla nimshukuru sana mkuu wetu wa mkoa ambaye ameendelea kusimamia na kulishughulikia swala hili. Na niseme tu, nitoe wito kwa wenye viti wote wa vijiji. Mimi sikatishi tamaa wala sitaacha, nitasonga mbele kuhakikisha kwamba dhuluma na unyanyasaji wa wananchi kwa namna moja au nyingine hautakuwepo. Na Mheshimiwa Rais ameshatuagiza kwamba wananchi wasisononeke, wasihuzunike kuwa chini ya serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na sisi kama wasaidizi wake na kama watumishi wake tutabaki kumsaidia tukisimamia ukweli na kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Hatuna haja ya kumwonea mtu yoyote, wala hatuna haja ya kufanya kitu kinyume na taratibu. Sasa kwa mfano, akizungumza swala la kwamba sisi tulikuwa tunamsaidia yule, kesi iko mahakamani. Mimi nilikwenda pale pamoja na kamati ya usalama kwa shughuli ya ajenda zilizo wazi, na nisingeweza kumsaidia mtu yeyote kwa sababu kama kesi iko mahakamani mimi ningefanya nini? Sasa ameendelea kutumia kivuli hicho kuwadanganya wananchi na watu ambao wanauchukua uongo kwa nafasi kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo nimaliza kwa kusema siku zote uongo unasafiri au unakwenda kwa kasi kama lifti ya umeme, lakini ukweli huwa unapanda ngazi. Na ndio maana mabua, moto wa mabua na moto wa makaa ya mawe yako tofauti. Kwa hiyo sisi kama viongozi katika wilaya Tutaendelea kushirikiana na tutaendelea kutatua kero za wananchi. Mfahamu na mtambue ndugu zangu kwamba mwaka kesho tuna uchaguzi. Mimi ni mwana CCM na mwaka kesho tuna uchaguzi. Na viongozi wengi wanadanganywa kwamba sisi tutakusaidia kwa sababu wanafanya mambo wanayoyataka wakijua kwamba wale ambao wanataka dhamana ya uongozi wao wanayo fursa ya kuwasaidia, na kwa sababu wao pia wanataka kura kutoka kwa wenye viti wa vijiji. Lakini kama nilivyozungumza kwamba hakuna aliye juu ya sheria, na mimi nitasimamia hilo mwanzo mwisho. Hakuna aliye juu ya sheria, awe anafahamiana na mtu yoyote mahali popote. Mimi nitaendelea kusimamia hilo. Mpaka sasa tuna migogoro ya ardhi katika wilaya hii ambayo tumeirejista, dasi yuko hapa, ambayo tumeirejista migogoro ya ardhi tu 306. Yaani migogoro kati ya jirani na jirani, viongozi na mtu, sijui nani na nani, wawekezaji, ni migogoro 306. Ni jambo linalosikitisha sana. Na sisi kama viongozi, kama tusipolisimamia hili, tutajikuta kwamba wilaya hii haiwezi kwenda mahali popote, kwa sababu muda mwingi tunaotumia ni kusuluhisha matatizo na migogoro iliyopo, na hata kesi zingine zinaenda mahakamani bado zinarudi. Mtu anashindwa mahakamani, mnamwambia kate rufaa, bado anaanza kuleta migogoro katika ofisi zetu. Tunamwambia kakate rufaa, anaenda kukata rufaa, bado anashindwa, bado analeta mgogoro. Sasa tuna matatizo mengi, lakini bahati mbaya zaidi viongozi wengi wamejimilikisha ardhi bila kufuata utaratibu, na ni viongozi wenye dhamana, viongozi wenye dhamana kwenye chama, viongozi wenye dhamana kwenye serikali, au walikuwa watumishi wa serikali. Sasa haya mambo yanatakiwa kusimama. Na niseme wazi, namshukuru sana Mheshimiwa John Mongella, mkuu wetu wa mkoa. Nazungumza haya kutoka moyoni. Yule ni kiongozi shupavu, amesimama imara, na mimi nazidi kumwombea, na ninajua kabisa kwamba katika chini ya uongozi wake ambao tunao katika mkoa wetu na chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, niseme tu kwamba mimi kama mkuu wa wilaya nimeisimamisha serikali ya kijiji cha Engaruka, na hatua baada ya hapo zitafuata, lakini sio hatua tu hizo. Kama itadhihirika kwamba wanatakiwa kupelekwa mahakamani, watapelekwa mahakamani. Kwa hiyo hivyo ni vyombo vingine ambavyo vitachukua hatua, na mimi sina uwezo.